Praise the name of the Lord. Kwanza kabisa, Baba Askofu, Lord Bishop, nataka kushukuru na viongozi wote wa kanisa ambao mmefika hapa leo for how you have been patient with us, mmetuvumilia sisi hapa wote, na ninaahidi kwamba nitakuwa mfupi sana. Kwanza ni nashukuru kwa kunipea nafasi hii kuja kujiunga na wewe na Wakristo wenzangu kusherehekea dedication ya hii cathedral. To be honest with you, this is a day we should just say nothing except sing and praise the Lord and thank Him for this far He has brought us. I was telling my brothers here, Senator Kembi Gitura and SG Kioni, that when I came here, it was dusty all over. I stood there, conducted the Harambee on behalf of President Kenyatta, with my colleagues James Macharia and Joe Mucheru. And every time I drive through here, I've been seeing how this magnificent building is coming up. And my brothers and sisters, before we talk about anything, let us sincerely thank the Lord for what He has done. This is magnificent. And you know, in the service of the Lord, you may not be Bishop Karangu or any of these members of the clergy or even a leader, but even as a Christian, it's a privilege to watch in your lifetime God do wonders to his people. This building was not here a few years ago, and a huge structure had come up. I remember when we came here, Bishop was telling us about the BQs and so on. It was mind-boggling to imagine how we were going to come up with a building of that magnitude and that expense. But the Lord has come through for us, especially Christians of this cathedral. We thank the Lord for this. Let us continue to praise Him for what He has done. Secondly, Bishop, I'm going to say something I have not heard anyone say here since we started talking about this. If I was a student of leadership, I would take time to write a thesis about you. It takes leadership to get here. You know, the story you have told us about how you started with faith, it's a painful and long journey. To start from zero to over 100 million project like this and marshal the kind of support you have been able to do across Murang'a, across the country. You have named so many people you have worked with. It takes leadership to put all these people together. Let us not take it for granted. I cannot imagine what you went through with the wonderful wife here, whom we should all thank, because through that agony and stress, there is only one witness to those prayers, those pains, those longings, and so on, and that's your wonderful wife. Mommy, thank you so much. And we thank the Lord for you. So Bishop, thank you for your solid leadership, because we come here because of what you have been able to do. Thirdly, I want to thank the clergy, viongozi wa kanisa wale ambao wako hapa. Kusema tu kweli, vile Bishop amesema, and now that you brought it up, I actually did not want to talk about it. I've come here twice. Nilitumwa kwanza na mkubwa wangu Mheshimiwa Rais Kenyatta, akakuja hapa na wenzangu tukafanya harambee, lakini baadaye Bishop akanialika hapa. Tulikuwa na mkutano na hao viongozi wa kanisa. Mimi Bishop, ningeomba siku moja, one of these fine days, unipangie mkutano mwingine, because I want us to go back to the report I gave you and the things I told you and what has happened, so that we tell each other the truth. Because the things I told you, I'm not a prophet, I don't claim prophetic credentials. Mimi hata si mtu naweza kuhubiri kama nyinyi, mimi ni mtu tu. Lakini the things I told you, we closed the door and I was very candid with you, like I will always be candid with you. You asked me so many questions, one of which is what you have said here. Why are you not running for president?
It was a difficult question that time. But I said, so I always tell people that, frankly, tutaomba sisi wote tumuulize Mwenyezi Mungu. I think God's timing is the right time. Tujitoe kwa Mwenyezi Mungu and then his will will be done. Sababu huyo mzee ambaye aliuliza, kiongozi wa kanisa ambaye aliuliza hilo swali, aliendelea kusema mambo mingi, kusema, "Oh, you know, you've done this, you've done this in government, umekuwa ukiendesha namna hii, mbona wewe usisimame?" Na nikasema wamesimama wawili Wakenya wenzetu, tuwaangalie wote, and then God's time will happen. I actually don't know whether this is God's time. I have just offered myself. If it is God's time, I just offered myself, and Bishop, as you have said, and I trust you will pray for me, so that if it's God's time, His will be done. All I can promise as a mortal man, as a human being, is that if I'm so blessed and so lucky to be the one to have that opportunity to contribute to my beloved country, I will not let my God down and I will not let my fellow Kenyans down. So, tuwache hayo, nimalizie kidogo kwa kusema, Bishop, sisi kazi yetu ni kusupport viongozi wa kanisa. And those who cannot preach like Paul, the job is to hold up the hands of the prophets so that they can preach. Sisi tutakushika mkono ili uendelee kuhubiri na kufanya hii kazi nzuri unafanya hapa. Wananchi wa Murang'a ambao mko hapa, nimekuja hapa na viongozi wengi, ndugu zangu, nyinyi mnajua, ndugu na dada, tunapendana. Mheshimiwa Seneta Njuki, vile umesema ni kweli, tumeongea na wewe, tumependana nyinyi, tumekaa pamoja, tunafanya kazi pamoja. Matakwa yenu ni matakwa yetu sisi wote wa Kenya. We want to help the country. Na tukisema haya maneno, na nikiwa kwa kanisa hapa, niseme ukweli, si eti ni fitina ama ni chuki ama ni nini, tunazungumza kama familia. Hata kwa familia yako ukienda nyumbani, unaweza kusema ile dirisha kioo inahitaji kuwa replaced. Utatukana mtu, umeona kuna kioo na mvua ikinyesha inaingia ndani. Jana nimekuwa mbele, Bishop ametuhubiria hapa. Mimi nilikuwa na bahati weekend hii nimesikiza sermon mbili kutoka kwa Bishop mmoja, Bishop Mashamba. Na nikasema hivi, and I want to be very honest with you people. Nilisema kwanza 2022 wakati nilikutana na hao viongozi wa kanisa, those clips that you see people circulating about what I said in 2022, about wash wash, about lies, and so on. And I said, don't wait to circulate this clip. I am telling you the truth like I did in 2022. So wakati ule I told you, you are being lied to. These things you are being told are not true. I have been in government. These things you are told about budgets are not true. They are lies. Have they come to pass or not? Si ukweli umeonekana? So, and I'm not saying this today, don't wait to circulate this clip again. I'm telling you, we are heading in the wrong direction as a country. So sababu, we fought for independence, we are an independent country, we have a constitution. How will you go to a church? Wewe hata niulize, niambie, au unaingia kanisa namna gani na polisi kupiga watu tear gas kwa kanisa? Hata yule alitoroka, tafadhali mumwambie arudi haraka akatoe Nairobi, sababu sisi, how can we live like that as a country? Bishop, kama hawa wazee wanatuongoza hapa, watu wa Mungu wamewekewa mikono, wanatuzungumzia eti uingie hapa kuwapiga tear gas hapa. Yaani, what is happening ni kasumba ile ya kuzoea mpaka umelewa na uongozi na nguvu. You are drunk with power. That's why I'm telling you, my fellow Kenyans. Kwanza tuombe, tuombee nchi yetu. Pili, sisi tukae pamoja, kwa sababu najua wakati shida iko kwa nchi namna hii, tunaweza kudanganya tuanze kugawanyika. Nimeanza kuona jana kwa social media mambo mengine imeanza kuingia ya kusema sijui ni kabila fulani, sijui kabila hii kutoka North Central. Shida yetu si kabila Kenya hii, shida yetu ni uongozi mbaya, na uongozi mbaya si kabila. Ama namna gani? Yeah. Shida yetu Kenya hii ni uongozi mbaya, sio kabila. Huwezi kusema ni kabila hii ama kabila hii namna hii.
Na shida ya kulipa fees hawatuoni. Sasa ukiona watu wameingia hiyo kasumba ya kwanza kusema ni kabila hii, ni kabila hii, hao wako na shida, wameshindwa kufanya kazi yao. Sasa wanatafuta visingizio, piga hawa, piga wale tear gas, fanya hivi. Mimi naomba na tuombe Mwenyezi Mungu tukae pamoja, tuendeshe nchi yetu tukiwa sisi wote pamoja na tupendane, kwa sababu sisi ni wamoja. Sisi hatuna shida na mtu mwingine, hatutukani mtu, tunataka nchi iwe pamoja na iendelee mbele. Na hayo maneno ambayo yamefanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo asubuhi ni aibu, yaani aibu, hatuwezi kujua vile tutaeleza watoto wetu. Eti kiongozi anaenda kuongea pale anapigwa tear gas, na tuko na katiba, na wakati huu wakati wa uhuru, na sasa simama uongee yako na huyu ongee yako. Siasa ni kama soko, nauza nyanya zako na huyu uza avocado yake, na huyu alete ndizi zake, na mwingine alete avocado zake kama zimeoza, uone vile ziko. Alafu sasa wa kununua ndiye ataamua huyu alinidanganya 2022